Nendeni mkayaambie mataifa kwamba wakati wa sports updates umewadia, na leo niko pande za Kurasini, mitaa ya Njiwa huku bwana. Sijui ana maana gani kuita hii mitaa ya Njiwa, sijui njiwa ni wengi na toka nije sijakutana na njiwa wowote kwenye mitaa hii, sasa sijui ana maana gani. Lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na kipindi chetu pendwa kabisa ndani ya Gavoo Media cha Sports Updates, na leo bwana nataka nizungumzie issue nzima ya kurejea kwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kama unavyotambua hapo juzi tu baada ya ufunguzi wa ligi kuu wa kupigwa dabi ya Kariakoo ya Simba na Yanga, na Yanga akiibuka bingwa baada ya ushindi wa bao 1-0 akifunga Pacome Zouzoua. Lakini kesho yake ligi ikaanza na mchezo wa kwanza uliwakutanisha watoza kodi KMC na timu kutoka kule Dodoma kwa walima zabibu Dodoma Jiji, na matokeo yakiisha kwa bao 1-0, bao tamu likifungwa na Darwesh Saliboko na akiweka historia kubwa au nzuri kwake na kwa timu kupata alama tatu kwenye mechi yao ya kwanza baada ya michezo saba kukutanisha timu hizi, na michezo mitano Dodoma Jiji akishinda, michezo miwili tu KMC akipata ushindi. Kwa hiyo imekuwa ni furaha kubwa na Darwesh Saliboko ameweka historia ya kufunga bao la kwanza katika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia tulishuhudia mchezo wa Coastal Union wanamangusha wakitupa karata yao ya kwanza na Tanzania Prisons ukiwa mchezo wa pili katika ligi, na Coastal Union akaendeleza ubabe mbele ya Tanzania Prisons akiwa nyumbani akishinda bao 1-0, goli likifungwa na kiungo wa mpira Cleophas Mkandala. Kwa hiyo akajihakikishia alama zake tatu. Lakini mchezo mwingine uliowakutanisha Fountain Gate na Mbeya City, Mbeya City akishinda mchezo kwa bao 1-0, goli likifungwa na Habibu Kiombo. Lakini Fountain Gate imekuwa jambo la kushtukiza au la kustaajabu baada ya kuwa na wachezaji 13 tu kwenye kikosi chake. Dirisha lilifunguliwa lakini hawakufanya sajili kwa wakati husika, kwa walikuwa na wachezaji 11 na wachezaji wawili tu wakiwa sub. Lakini mchezo mwingine uliokutanisha Namungo na Pamba Jiji, na Pamba Jiji akitoa sare ugenini, lakini pia hii ikawa kwao ina faida kubwa sababu wapo ugenini na wamepata alama moja ambao ni ya msingi kwa upande wao. Shafansiwa akitia kamba, lakini pia Namungo akirudisha dakika za jioni na wakiwa na furaha kubwa kwa upande wao. Na hiyo ilikuwa ni story kuhusiana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya kurejea na michezo tofauti tofauti, lakini Mbeya City baada ya kurudi Purple Nation wamekaa juu pale na alama zao tatu akisubiria michezo mingine, lakini pia Coastal Union akijizindika katika nafasi ya pili na alama tatu, lakini bila kuwasahau watoza ushuru KMC nao wamepata alama tatu katika mchezo wao wa kwanza. Story nyingine bwana inahusiana na marefari bwana. Marefari toka msimu jana 2024 2025 wa ligi walikuwa na lawama nyingi, na tukijaribu kutazama michezo tofauti tofauti watu wakitolea macho kwamba marefa amekuwa hawatendi haki kwa asilimia 100. Ukijaribu kutazama hata mchezo wa ligi kuu wa msimu uliopita ambao uliwakutanisha Namungo na Simba, kulitokea tukio la refari kutoa mikwaju mitatu ya penalty, lakini pia ilitokea kadi nyekundu ambayo mchezaji hakufanya jambo lolote, lakini baada ya kutoa kadi nyekundu ile hakuamua hata mkwaju wa penalty. Kwa watu wakasema kulikuwa na tukio gani mpaka akaamua katika eneo lile la box. Lakini msimu mpya umeanza, umechezwa mchezo wa ngao ya jamii mwakutanisha watani bwana Simba na Yanga, lakini pia kumekuwa na tukio ambao ni la bao, watu wamelitolea macho kwa kiasi kubwa kwamba kulikuwa na namna fulani ambao ilikuwa hakujatendwa haki kwa asilimia 100. Na mimi nilivyolitazama lile bao kwa upande wangu lilikuwa sio bao sahihi kwa sababu ya matumizi ya nguvu yalitumika pale, lakini pia kulikuwa na tukio la offside. Kwanza lilitendeka tukio la kumzuia beki kwenda kuzuia mpira, lakini pia kwenye eneo la offside Pacome Zouzoua alikuwa ashazidi na pia Max alizidi mkono. Kwa hiyo kwa namna fulani watu wameliongelea lile swala, na tulipata pia maoni kwa wadau tofauti tofauti kwenye mitaa, lakini pia wakasema lile lilikuwa ni offside na ilikuwa ni mashabiki vindakindaki wa Yanga waliongelea jambo lile. Kwa hiyo marefu kwenye jambo lile inabidi wawe makini kwa kiasi kikubwa. Lakini pia sio hapo tu, baada ya msimu tu kuanza nilifuatilia mchezo wa Coastal Union na Tanzania Prisons, nao ilitokea tukio ambalo lilikuwa haliko clear. Tanzania Prisons alistahili kupata penalty kwenye tukio lile kwa sababu mchezaji wa Tanzania Prisons alidribble kuelekea kwenye box. Baada ya kudribble kuelekea kwenye box, mchezaji wa Coastal Union akatandika daruga ama akatandika miguu yake kwenye kuokoa mpira, akaukosa mpira akaugusa mguu wa mchezaji wa Tanzania Prisons, lakini referee hakuamua kuwa mkwaju wa penalty na alikuwa kwenye yadi kama 15 kuelekea kwenye tukio. Kwa kwenye jambo lile pale watu wanatafuta matokeo kwa nguvu, kwa sababu matokeo watu wanatoka mbali, wanatumia gharama, masuala mazima ya usafiri, chakula, malazi. Kwa hiyo Afu wanaenda sehemu wanakuwa wapate haki yao, jambo hilo linakuwa sio sawa. Kwa hiyo marefari, msimu mpya unaanza na ushaanza na matukio yametokea kama hayo, swala hili liboreshwe na litumike kwa usahihi, kwa sababu zile alama ndo zinasaidia baadaye watu kutokushuka daraja, watu kuchukua ubingwa kwa namna moja ama nyingine, kuepusha zile alama ambazo kila siku zinajitokeza na matukio haya yasijirudie, ili kuleta ligi yetu kuwa bora zaidi. Ligi ipo nafasi ya 5, kwa hiyo inabidi ligi yetu ili iwe bora inabidi marefari watende haki ili izidi kufika nafasi zile za juu zaidi. Leo hii unashindwa kuamua jambo hili, hizi timu unavyoziacha zinaenda katika mashindano ya kimataifa. Tunashuhudia Simba, Yanga, Singida Black Stars, lakini pia Azam FC wanaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa huko sheria inapofuatwa, kwa sababu kule kuna video assistance referee, lakini pia marefari wanaamua matukio yao kwa usahihi. Tulishuhudia ligi yetu tu hapa mechi ya kumaliza msimu wa Simba na Yanga kuamua bingwa, walileta marefari wa Misri hapa. Hakuna mtu alilalamika kulikuwa na tukio lolote la ajabu. Marefari walisimamia sheria. Leo kaaminiwa Mtanzania Ahmed Arajiga na wasaidizi wake kina Ramadhani Kayoko, lakini wameshindwa jambo lile kulingamua. Kuna force official, kuna marefari wa pembeni wameshindwa kungamua jambo kama lile pale, lazima kutu kutaleta athari kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo jambo kama lile pale walifanyie kwa kiasi kikubwa, waboreshe, wasimamie sheria kwa wakati, wakimbie, marefari wafanye mazoezi, wakimbie kwenye nafasi, wafike kwa wakati ili kuweza kuamua matukio kwa usahihi. Kwa hiyo hizo ndo story leo tumekuletea ndani ya Sports Updates. Tulianza na story ya ufunguzi wa ligi kuu na matokeo ya watu waliopata, takwimu na ubora wao, lakini pia tukakupa kuhusiana na marefari, matukio yao waboreshe yawe kwenye usahihi mkubwa ili tuweze kupata bingwa ambaye anastahili kwa ubora wa 100% na kuweza kuwasaidia timu zetu kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi sina la ziada, cha zaidi tu nakwambia endelea kufuatilia Gavoo Media, endelea kusubscribe, kulike na kushare kwa ajili ya kupata zile sports updates kwa wakati. Hizi zilikuwa ni pande leo za huku Kurasini, mitaa ya Njiwa, na story ya Njiwa itabidi watu waambie wananchi huku ni inahusiana na nini. Bwana, mimi sina la ziada, nilikuwa sportsman wako Fredrick Kadala, and until next time.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.